Hajai kutufunga kabisa.
Lakini Simba wana Chama, wana Baleke.
Hawatutishi na hayo majina tu, lakini simuona performance ya wachezaji wetu leo. Ndio nasema hiyo ni kidogo tu cha leo, lakini next match ambayo ni tarehe 16 tutaonyesha zaidi ya zaidi.
Umependeza sana mrembo. Dabi utakuwepo.
Thank you. Takuwepo sana. Yeah, karibu.
Safari njema.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Safi safi.
Mchezo kwanza uliutazama ni mchezo wa aina gani?
Yeah, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani. Nimefurahi sana, nimeenjoy mchezo, ni burudani kama unavyojua. Tumeenjoy sana, nimefurahi performance ya timu yangu ilivyofanya, so I'm so happy.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora niseme tukote, maana nikianza kwanza nyuma kwa mabeki walikuwa vizuri, kianza katikati kiungo wetu pale kama ulichoona alifanya vizuri sana. Kimaliza kumalizia ndo kabisa. Umeona kabisa umeperform vizuri, well done my team. Shout out kwao.
Stephane Aziz Ki walikuwa wanamuimba kwamba ni kama vile amefulia, leo amekuja kuadhirishia kwamba mimi nilikuwepo na leo nimefanya kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakitamani akifanya.
Na si always hatuwajibu watu kwa maneno, yani mtu akikujia kwambie kwa maneno afu mjibu kwa maneno. No. Tunatakiwa tufanye kitendo na tumefanya. Kwa walikuwa wanasema tumelamba garasa dume kwa maana ya Aziz Ki kuwa tumepigwa, lakini mwisho wa siku ameonyesha kitu anacho. Wewe huwezi kutoa shoot kuanzia katikati ya uwanja mpaka golini, haijai kutokea. Na wengine wanapewa tu, wanawekewa, wanafunga, lakini umeona watu wana fight karibu magoli yote pale, isipokuwa yale ya penalty, magoli yote ya kiufundi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani timu yetu ilivyo vizuri, lakini pia umeona fitness za wachezaji wetu. I say tuko vizuri, tukutane tarehe 16.
Umeridhika na matokeo hii leo?
Kabisa, nimeridhika kabisa kabisa, nimeridhika kabisa.
Yaani hivi mkono uliokamilika una kilema una nini? Maisha.
Yeah.
Ubora wa Bernard Morrison kurudi?
Amerudi kwa ubora ambao tulikuwa tunautegemea na ameonyesha kabisa kitu kuwa ana ubora na amefanya, ametuonyesha dhahiri shahiri kuwa yuko vizuri na well done.
Ushindi wa siku hii ya leo ni kama vile umekuja kuwa boost hivi mashabiki wa Yanga kuelekea dabi.
Tulikuwa tu tuna hali nzuri, hata kama wangefanya hata moja mbili fresh, sisi hatubustiwi, tuko tu kila siku tuna hali ile ile. Yeah.
Kule Simba wako vizuri, Jean Otto Baleke, na huku Yanga nayo pia mko vizuri kwa Fiston Kalala Mayele.
Sisi sio tu Fiston Mayele kama wanavyo count kama ni Baleke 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 tu. Umeona si wangapi wamefunga pale? Most of three players pale wamefunga, umeona? Lakini sisi lazima wanaangalia mmoja tu Baleke Baleke, but no. Sisi tuna Ki, tuna umeona Morrison, umeona Mayele. So we have a lot of ambao wanaweza wakafunga. Yeah.
Unaiona dabi itakuwa dabi aina gani?
I say competition itakuwa ni kubwa sana. Na kama unavyotuona tuko fit, wachezaji wetu wako fit sana. Kwa hata wenzetu wako fit, lakini kwa sisi tulipo hawajatufikia. Level zetu ni za mbali sana.
Unamtabiria nani kwenda kushinda siku hii ya dabi kwa upande wa Yanga?
I say, naweza nikasema wachezaji ambao wanatakiwa kufunga na watakiwa kufunga watafunga wote ambao kabisa anaweza kafunga hata na kipa kabisa. Anaweza kafunga Diarra, akafunga Mayele na wengine wengi ambao tunategemea.
Huyo Diarra anafungaje kwa mfano?
Wewe, Diarra ni mchezaji mzuri sana. Hujai kuona akicheza?
Sije kuona.
Oh, sasa tembelea siku moja kule Avic Town utaona anavyowasumbua.
Diarra.
Kabisa ya, yuko full. Yuko full package yule.
Unaiona goli ngapi siku hiyo Yanga inaenda kushinda?
Angalau tukifunga matatu sio mbaya.
Kwa netball.
Yeah. Netball kuna tatu, netball 11, 12, lakini tatu tu tuwaonyeshe tu namna gani tuko fit, tunawaweza.
Shukrani.
Thank you.
Ni kwamba tu anashindwa kumuimba. Ukiangalia alikuwa nje kwa ajili ya injury, karudi, amerudi kwenye form. Kwao hatuwezi kumuimba sana. Ni mtu hatari sana, ni mtu wa kutazamiwa. Hata yani si mechi ngumu kwetu, kwanza ilikuwa ni leo ya Kagera. Tukawaachia wazee wa kazi. Sisi hatuchezesi kikosi B bwana. Wao kazi yao wafie uwanjani, wapambane kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo all in all, Aziz Ki ni mtu na nusu. Magoli yote ya Baleke, yote ya Baleke yamefungwa kwa goli la pili la Aziz Ki. Anayekataa aje na statistic, aje na highlight kama Baleke alishafunga goli kama lile.
Unataka utuhakikishie kwamba magoli yote ya Baleke aliyofunga hapa katikati yote, goli la pili la Aziz Ki limelipa.
Magoli yote ya Baleke club bingwa kwenye FA, kwenye ligi limefungwa na mtu mmoja, Aziz Ki. Kama kuna highlight ya goli la Baleke, kama kafunga Aziz Ki, mtu alete hapa. Kama ni wa Simba namlipia tiketi ya VVIP mechi yao ya nusu finali.
Sasa wanasema tu mjini kwamba Aziz Ki alianzia kutengeneza jina lake wakati anaipasua Simba tangu ASEC Mimosas, na hapa Dar es Salaam pia akiwa anasimika ufalme wake alianzia pia kwa mnyama Simba. Leo anapiga tatu, alafu mchezo unaofuata mlango wa pili ni tarehe 16. Ukitazama kiwango chake cha leo na nini matarajio kwa wananchi tarehe 16, karibu tena.
Imeisha. Mimi nimekwambia mechi yetu ngumu ilikuwa ni mechi ya Kagera. Hatujawahi kuwa mechi ngumu na dabi. Dabi haijawahi kuwa mechi yetu ngumu. Yaani sisi tuenda kukamilisha ratiba. Tuwakumbushe mechi yao ndo inaamua Yanga anachukua ubingwa, watutangaze kama mabingwa au wakaze wapambanie nafasi yao ya pili. Iko clear.
Wakazi ama wakubali?
Wakubali kututangaza mabingwa au wakaze wagombanie nafasi ya pili na Singida United.
Bana, sasa 5 bila point 8 zimerudi vile vile tena. Baada ya jana wenzenu kupunguza 3, leo mmezirejesha zile zile 8. Kwa maana ya kwamba tarehe 16 suti za ubingwa mashabiki wa Yanga wavae.
Sisi hatuvai suti, hatuna mbwembwe hizo, hatuna itikadi hizo Yanga. Yanga tunajiamini. Dakika 90 za mwanzo ziliamua mechi ya kwetu ya nyumbani. Mechi ya ugenini inaenda. Nimeshakwambia sisi tushashinda hiyo mechi. Kwanza quality ya wachezaji tuliokuwa nao inaingia mara mbili ya quality yao. Sijui kama wananielewa. Huyo Kisinda waliokuwa wanasema tumemchukua kwa mkopo amerudi kwenye form. Tuwakumbushe tu huyo wanaomuita Jean Baleke anahitajika kurudi kwenye timu yao. Wasijisifu kiasi kwamba wakasahau kwamba nguo ya kuazima istiri mwili ever.
Fiston Kalala Mayele amerudi tena kunyavu tena goli la 16. Baada hapa katikati kidogo kelele kwa nyingi kwamba mwamba amekuja yule mwingine namna gani namna gani, kwamba Baleke ndo mwamba wa kumzuia, lakini leo Mayele ameonyesha kwamba na yeye bado anakitaka kiatu. Ubora wa Mayele kwenye mechi ya leo.
Kwanza ukiangalia goli lake, lielezee goli usitake kujua ubora wake. Amedribble na mpira kutoka half ya uwanja, kaingia ndani, kaingia mpaka kwenye D, akaiswitch kwenye left side, ikawa ni goal. No one anaweza akadribble. Kama kuna striker wa Simba ana dribble from the middle of the ground until kwenye 18, waje hapa.
Waje Simba hapa.
Waje hapa. Hakuna goli limefungwa na striker amedribble kutoka half of ground mpaka kwenye 18. Hakuna. Waje waseme ni lipi. Mayele atabaki kuwa ni striker bora. Usimfananishe Mayele na mchezaji wa mkopo. Sisi Mayele ni wa kwetu, yani tunatamba naye popote. Huyo mchezaji wao wa mkopo wa
TP Mazembe anakufa kwenye mikono yake, lakini pia amekufa hapa Geita mchezo uliopita. Namna ambavyo unatazama ubora wa Yanga hata kama asipokuwepo Nasreddine Nabi, hii inatoa taswira gani kwa ubora na msimu huu wa klabu ya Yanga?
Kuna kitu ambacho tunatakiwa tuwekane sawa, hasa kwa sisi upande wa mashabiki.